Rais wa zamani wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Joseph Kabila na gavana wa zamani Moise Katumbi walifanya mkutano usio wa kifani mjini Addis Ababa, Ethiopia. Viongozi hao wawili wa kisiasa kwa pamoja walieleza wasiwasi wao kuhusu mgogoro wa pande nyingi unaotikisa nchi ya DR Congo, huku wakitoa wito wa kuwepo kwa amani, umoja wa kitaifa na kuheshimu haki za kimsingi. Katika taarifa iliyotolewa kwa vyombo vya habari iliyochapishwa mwishoni mwa mkutano wao, viongozi hao wawili walishutumu kuongezeka kwa mashambulizi dhidi ya uhuru wa kimsingi nchini DR Congo, wakionyesha kukamatwa kiholela kwa waandishi wa habari, wanaharakati na wapinzani, pamoja na kufungwa kwa raia bila sababu yeyote. Asili ya Kabila, tunadai kuachiliwa mara moja na bila masharti kwa watu hawa, alisema. Joseph Kabila na Moise Katumbi pia walilaani kuenea kwa vikosi vya kigeni na mamluki katika eneo la Kongo, wakitaka waondoke mara moja. Zaidi ya hayo, walipinga vikali jaribio lolote la mageuzi ya katiba yenye lengo la kupanua mamlaka ya uraisi zaidi ya mipaka iliyowekwa na sheria, mbinu wanayoelezea kama uimarishaji wa udikteta. Watu hao wawili waliwasihi wakazi wa Kongo kupinga kikamilifu kupindukia kwa mamlaka iliyopo ambayo wanashutumu kuvunja mkataba wa jamhuri na kuhatarisha umoja wa kitaifa. Pia wametoa wito kwa nguvu za kisiasa na kijamii pamoja ili kujenga njia mbadala wa kuaminika ya hali ya sasa inayodhihirishwa na umaskini, utawala mbovu na uporaji wa rasilimali za taifa la Kongo. Raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wamekuwa na maoni tofauti baada ya kukutana kwa rais wa zamani Joseph Kabila na Moise Katumbi, gavana wa zamani wa Katanga. Wakizungumza na Channel Africa, hawa wanabainisha maoni yao.
Na leo kama unaona Moise Katumbi wanashirikiana na Joseph Kabila, tunaona ya kuwa ni faida zao tu ndio wanatafuta tafuta, kwa maana Joseph Kabila naye aliongoza nchi. Kama unaongoza nchi unafanya kituo moja, mwingine anakuja anaendelesha kituo chake, ndio maana ndio namna nchi naongozi wake. Lakini wapolitician wa Kongo mingi wanafia ni faida zao, hawaone mateso ya raia. Leo wanalalamika kama kanga sehemu zote, oh, katiba katiba katiba. Sio katiba ndio natuma social ya Kongomani haieleweke. Kongo mateso, njaa inavuma, tuna sehemu nyingi sana, kama ni hekta 800 kama na ngapi na ngapi, zaidi na zaidi, watu wanaweza kufanya mashamba na tunakula vizuri ndani ya nchi na tunalisha hata nchi za kigeni, lakini hatuwezi. Kongo ina ugonjwa moja ya nguvu sana, tunakosa wazalendo. Hakuna uzalendo Mkongo, watu wanajipendelea peke yao, na ndio maana kupata maendeleo kweli sio kutumainia Joseph Kabila, kutumainia Moise Katumbi, kutumainia Felix Tshisekedi. Na waza ya kuwa sisi harakati tunasema hata siku moja Kongo itakuwa huru, itakutanana na watu wa utu na zamiri wenye watapenda Kongo. Unajua taifa ni kama mama, hawezi ukambadilisha, unapasha kumupenda na roho yote. Lakini ukiangalia namna nchi naongozewa, hakuna upendo wa Kongomani. Namna gani nchi ya magumu kama Kongo, mtu mmoja peke yake anaweza kaiba milioni 70 ya dola, wakati hakuna hospitali nzuri, hakuna barabara, hakuna shule nzuri, hata na ndege hatuna. Kwa maana nchi zingine za kigeni ukaangalia, ukaenda Ethiopia, ukaenda Kenya, unashimama kuwanja wa ndege, kweli utasikia huzuni moyoni mwako.
Sioni kwamba kuna lolote lile ambalo wakongomani wanaweza wakatarajia kwamba hilo ndilo la maana ambalo watakuja wanawaletea. Mimi sioni sababu pangelikuwa la maana lolote lile wangewaletea. Na waza tangu Bwana Nangaa alianza mapambano yake dhidi ya waraia kuwaua na kudanganya watu kwamba anapiganisha Tshisekedi ili amuondoe madaraka aletee wakongomani amani. Mimi nafikiri sijawahi hata siku moja kusikia Bwana Kabila anazungumza neno lolote kuhusu Bwana Nangaa aidha kuhusu M23. Hata siku moja sijasikiaka, wala sijasikiaka anaita hiyo au wakongomani basi awambie natoa pole kwa wakongomani wenye wanaendelea kufa huko este ya Kongo. Sijawahi hata kusikia. Bwana mtangazaji, kama sijawahi hata siku moja kusikia hiyo pole yake kwa hao wakongomani wenye wanateseka wanakuwa wahami kwenye nchi yao. Sijui kama kukutanana kwao huko Addis Ababa kunaweza kukaleta faida yoyote kwa wakongomani, wala wakongomani wanaweza wakatarajia kitu chochote kile, isipokuwa tu wao wamekutanana kusudi wajadili namna watendelesha shughuli zao za kipolitiki. Sababu kama vile unajua wapolitisia wa Kongo hakuna anayefanya politike kwamba atakuja kusaidia wakongomani wote. Kwanza wanafanya politike ni kwa ajili Ya kujitayarisha maisha yao, jinsi watakuja waingie kwenye kiti cha urais waendelee kupora Wakongomani.
Wachambuzi wa siasa wana mtazamo gani baada ya Kabila kukutana na Katumbi?
Kama banakutana banafanya union, inasaidia kusema banaweza kuikala banaongea pamoja na président de la République Son Excellence Felix Tshisekedi namna ya kutengeneza nchi kwenda kumbele na kuleta salama mu nchi. Kama imelazimisha kubadilisha, banapashi kuikala kusikongea, banapashi kuingia kuongea opposition, banaongea na majorité. Ni kusema kama inalazimisha kubadilisha, batekala bataongea, bataotosha bantu kipande ku opposition, kipande banatosha ku société civile, kipande banatosha na ku gouvernement, banachanga comme ça banaweza kubadilisha. Vita iko mkini yote inapaka Kongo, bakwe na imani ya kusema 2025 vintu vitabadilika. Ni mwaka huyu Mungu anakuwa kuleta salama mu nchi yetu ya Kongo, mavita itaisha parce que vile opposition inekala fashi moya na banajua kuikala ya kujua kusema batakutana na gouvernement, bataikala batasema sauti moya jua kusaidia nchi kwenda kumbele. Souci yetu ya shi bakongomani haina d'abord pesa, d'abord ni kuisha vita ile kukule ku Est. Kama vita inaisha, salama itakuwa muinchi na kila mtu atapata hela na kila mtu atafanya nini, ataingia makazi yake na atapata chakula mzuri.
Kabila na Katumbi hawajaiacha jumuiya ya kimataifa ambayo wanaishutumu kwa uzembe mbele ya utawala wa Kongo iliyokisiri. Walialika washirika wa kigeni kuunga mkono matarajio ya watu wa Kongo kwa demokrasia ya kweli. Mkutano huu unafanyika katika mazingira ya mzozo wa kisiasa, kiusalama na kiuchumi, unaashiria dhihirisho la nadra la umoja kati ya mahasimu wawili wa zamani wa kisiasa. Viongozi hao wawili walionyesha nia yao ya kuendelea na mashauriano yao katika siku zijazo ili kuhamasisha wahusika zaidi kuhusu vita vya demokrasia nchini DR Congo. Maelewano ya mwisho kati ya Moise Katumbi na Joseph Kabila yalianza Mei 2022 wakati wa jukwaa la maridhiano ya viongozi wa Katanga iliyofanyika mjini Lubumbashi. Watu hao wawili walipeana mkono wa ishara kuashiria jaribio la maridhiano baada ya muda wa mivutano ya kisiasa. Hata hivyo, tangu tukio hilo hakuna upatanisho wa zaidi muhimu ambao umeripotiwa. Mnamo Juni 2023 ilibainika kuwa licha ya kukumbatiana huku wanaume hao wawili walidumisha umbali wao kulingana na wale walio karibu nao. Hivi majuzi zaidi, mnamo Novemba 2024, Katumbi aliungana na viongozi wengine wa upinzani akiwemo Martin Fayulu na Joseph Kabila kuunda umoja dhidi ya marekebisho ya katiba iliyopendekezwa na Rais Felix Tshisekedi. Kukutana huku kwa Joseph Kabila na Moise Katumbi, je, kunaweza ukazuia chochote alichokipanga Felix Tshisekedi? Nikiripoti kutoka mjini Lubumbashi mkoani Katanga, mimi ni Espoir wa Kilongo Itelo kwa niaba ya Channel Africa iliyo sura, taswira, mzinduo na mwamko wa Afrika.